AM Online TV.
Lakini la tatu, uhaulishwaji wa taarifa hizi na kazi muhimu ya taaluma, ya uweledi, ya kuhakikisha mnajibeba zaidi katika kuzitumia mbinu mbalimbali za kuweza kuhifadhi nyaraka na kumbukumbu. Ndugu wanataaluma, nimeambiwa kikao hichi ni cha siku tatu, kwa maana ya leo, kesho na kesho kutwa. Niwaombe watoa mada, jikiteni zaidi katika kubadilishana uzoefu wa mambo haya matatu na ikiwemo la nne la utekelezaji wa kumbukumbu na nyaraka. Mkiweza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mnakuwa wabobezi, mnabadilishana ujuzi katika mambo haya makubwa manne, hapo nyie mtakuwa wataalamu wa kesho. Msipojikita kwenye hayo, mtakuwa bado mnaendelea kuwa watunza kumbukumbu. Si neno zuri. Neno zuri lile linalofuata mwanzo, kama mlivyoliandika wenyewe, wataalamu. Ili muwe wataalamu, basi mfanye kazi hii kwa ubebevu zaidi. Ndugu wataalamu, sio kumbukumbu tena. Ndugu wataalamu, naamini mtapewa kwa haya niliyosema mtaandikwa. Ndugu wataalamu wafanya kumbukumbu, mtambue kuwa uwepo wa ZRMT katika visiwa vyetu ni fursa ya kujiendeleza kitaaluma, kwani taaluma hii ndio msingi wa kihistoria zinazoongozwa katika taasisi zetu, na kwamba kumbukumbu na nyaraka ndio msingi wa utambulisho wetu.
Viongozi wenzangu, jamii, tumeshaambia jamii suala zima la utunzaji wa amani na utulivu katika nchi, hususan kwa kipindi hichi tunachoelekea kuna hichi mtihani chetu mwaka kesho. Suala la amani ni suala zito sana. Bila ya amani tusingefanikisha hili. Bila ya amani tusingekuwa na maendeleo. Bila ya amani kusingekuwa kinachoendelea, tungekuwa ni tafrani. Tunaona wenzetu, nchi za wenzetu jirani huko jinsi wanavyohangaika, hususan sisi wanawake na watoto. Mwanamume anakimbia, mzigo na wewe, hatuna pa kwenda. Shida zetu ni fupi wanawake, jamani, swala zima la amani ni muhimu katika nchi yetu. Kwa tutunzeni amani, vijana wenzangu, tusiharibiwe kwa vurugu. Amani ni muhimu katika nchi yetu. Asante kwa kunisikiliza, naomba tuendelee na ratiba ya mkutano huu.
Mgeni rasmi, katika kipindi hichi cha miaka 4 ya uongozi wa rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, yapo mambo mengi makubwa ambayo ameyatekeleza, lakini pia hakuacha nyuma sekta ya usimamizi wa nyaraka na kumbukumbu Zanzibar, ambapo maendeleo mbalimbali yamefikiwa, mfano uanzishwaji wa mifumo ya TEHAMA katika utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka za taifa, ambapo kwa hivi sasa tumeshuhudia uwepo wa mfumo wa serikali mtandao katika taasisi za umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo furaha kukuarifu kuwa kundi hili ni kubwa sana ambalo mpaka kufikia sasa tumeweza kuwafikia wataalamu wa fani ya kumbukumbu walioko Zanzibar wapatao 1647. Mbali na hayo, ZRMT kwa kipindi cha miaka 4 tangu kuzinduliwa kwake tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2021 imefanikiwa katika mambo yafuatayo. Kwanza, imeweza kuhamasisha wanafunzi mbalimbali kusoma fani ya kumbukumbu na nyaraka kwa ngazi ya shahada ya kwanza katika vyuo vyetu vya ndani, ambapo mpaka hivi sasa zaidi ya wanafunzi 100 wanasoma fani hii muhimu katika ngazi ya shahada ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ZRMT imefanikiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa fani ya kumbukumbu uliofanyika katika hoteli ya Madina Tabara, ambapo jumla ya mataifa 26 Afrika yalishiriki mkutano huo wa 36 ulioandaliwa na taasisi ya rafiki ya Record Management for Africa ya nchini Uganda. Kwa mara ya kwanza tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ZRMT imeweza kuadhimisha siku ya nyaraka duniani ambayo huadhimishwa duniani kote kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 6 wa kila mwaka, ambapo mwaka.
2023 tuliomba siku hii ya adhimisho kitaifa na serikali kuipokea hii kwa mikono miwili na hatimaye kuadhimishwa na Taasisi ya Nyaraka na Kumbukumbu Zanzibar. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nne, ZMT imeweza kujenga urafiki wa taasisi tatu zinazounganisha wataalamu wa fani ya kumbukumbu na nyaraka barani Afrika. Taasisi hizo ni Records Management for Africa ya nchini Uganda, Kenya Association of Records Managers and Archivists and South Africa Society of Archivists, na kuweza kubadilisha uzoefu katika masuala ya usimamizi wa kumbukumbu na nyaraka. Tano, ZMT imeweza kutambulika na Baraza la Kimataifa la Nyaraka Duniani, yani International Council on Archives. Baraza hili lipo chini ya shirika la kimataifa la UNESCO. Aidha, tumefanikiwa kuendesha programu za kutoa elimu ya utunzaji wa kumbukumbu za kijamii kwa watendaji wa serikali za mitaa almaarufu masheha wa wilaya ya Mjini katika mkoa wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi kubwa za serikali katika kuboresha miundombinu ya utendaji kazi katika sekta za umma na binafsi, chama kimebaini changamoto kadhaa zinazoikabili taaluma ya usimamizi wa kumbukumbu na nyaraka Zanzibar, ambazo zikishughulikiwa vizuri itaongeza tija na ufanisi katika uhifadhi wa kumbukumbu na nyaraka za taifa.
AM Online TV.